Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumil jami' wad-din. Amma ba'du, watukufu wa Islam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni tena katika kipindi chenu kipendacho At-Taqwa katika chaneli yenu muipendayo ya TV Africa Swahili, ikiwa tunaendelea kuzungumzia maudhui yetu ya At-Taqwa, bado tunaogelea katika bahrul ya hadithi nabawi, hadithi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kataja kalima ya taqwa katika hadithi kama hizi, katueleza taqwa kupitia kwa hadithi zake. Tuwakomea Mtume Muhammad kaulizwa, ya Rasulullah, man akramu nnasi, ya Rasulullah, nani ambaye ni mja mkarimu? Nani ambaye ni mja mkarimu ya Rasulullah? Akramu nnas. Mtume akasema, qala akramuhum atqahum, yule mkarimu, yule mbora wao, yule mwenye sharaf ni yule ambaye anajua uchaji Mungu, attaqwa. Wa hadha misdaqu qaulullahi jalla wa ala, inna akramakum inda Allahi atqakum, yule ambaye ni mkarimu juu yenu, yule ambaye ana sharaf mbele ya Mwenyezi Mungu, atqakum, ni mchaji Mungu. Kwa hivyo ukitaka izu wewe, ukitaka sharafu wewe, utukufu, ukitaka mambo yako yakwende vizuri, ndugu yangu Muislam, shikamana jambo moja tu, ittaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona maisha yako yanakuendea vizuri, utaona mambo yako yananyooka, hutapata babaiko katika maisha yako ambayo unaishi. Qalu, wakasema, ya nabii Allah, e mtume wa Allah. Hadithi inaendelea, laisa an hadha nas'aluk, hatukuulizi sisi juu ya hilo, ushatuambia kuhusu takwa, takwa tunajua ya Rasulullah, walakin man akramu nnas, hatukusudii mchaji Mungu. Sasa unakusudia nini hawa masahaba radhiyallahu anhu? Ya nabii Allah, laisa an hadha nas'aluk. Qala, akajibu tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa akramu nnasi Yusufu nabiyullahi ibnu nabiyillahi ibnu nabiyillahi ibni khalilillah. Mtume akawajibu kulingana na nasab, man akramu nnas, Mtume akawaambia atqahum, mchaji Mungu. Wakasema si hiyo takuulizia ya Rasulullah. Mtume akawajibu binisbati nasab, akawaambia basi mtu mkarimu ni Yusuf alayhi salatu wassalam, babake alikuwa nabii na babake alikuwa nabii, na silsila yake ikaisha kwa Ibrahimu alayhi salatu wassalam, pia alikuwa nabii. Kwa hivyo huyu ni mkarimu kwa sababu yeye silsila yake, babake, babu yake wote ni nani ambao ni mitume, wote ni mitume. Kwa hivyo kama unataka mtu ambaye ni akramu nas, Mtume akawajibu binisbati nasab, blood ties, kuwa ni Yusuf alayhi salatu wassalam. Qalu, wakasema masahaba hawajaridhika bado, man akramu nas ya Rasulullah, man akramu nas, laysa an hadha nas'aluk. Wakamwambia ya Rasulullah, hatukuulizi juu ya hivyo nasab, hatukuulizi juu ya hivyo ya Rasulullah. Mtume akawafahamu. Mtume qala, akasema alayhi salatu wassalam, afa an maadini al-arabi tasalunani, afa an maadini al-arabi tasalunani, mwaniuliza juu ya Waarabu utukufu wao, mwaniuliza juu ya Makureish, hizi kabail za Kikureishi, nani ambao ni mbora wao? Mtume akawajua, anataka kujua katika wao nani ambao ni mbora. Qalu na'am, Wakasema ndiyo ya Rasulullah. Man akramu nnas bainana, baina sisi hizi kabail za Kiarabu za Kikureishi, nani ambao ni watukufu? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, fa khiyarukum, basi yule mbora wenu. Mwataka kujua mbora? Basi yule mbora wenu, fa khiyarukum fil jahiliyati, yule mbora ambaye alikuwa mkimuona ana sharaf katika jahilia, kabla hamjapata uongozi wa Uislamu, kabla hamjapata hidayah ya Uislamu, yule mbora wenu katika ujahilia, khiyarukum fil Islam, ni mbora wenu katika Uislamu. Anaposlimu ilikuwa mnamtukuza alipo katika ujahilia wenu nyinyi, hamjapata hidayah. Sasa yeye alikuwa sharaf, ni mbora. Anaposlimu ule ubora wake anakuwa nao kwa sharti moja, idha faqihu, anapopata uelewefu wa dini, huyo ndio akramun nas, huyo ndio akramun nas. Khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam idha faqihu, ni yule ambaye mulimtukuza, alikuwa na sharaf katika ujahilia. Sasa baada ya kuslimu, anapojua dini yake vizuri, huyo ndio akramun nas, huyo ndio mbora wenu. Na fi'lan tumwangalie Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu, alikuwa sayyid wa kaumu yake, alikuwa na sharafu ya kaumu yake, ilikuwa anamsikiza. Aliposlimu Saad, wama adraka ma Saadu, aliposlimu kaumu yake wote akaslimu. Alikuwa na iz, alipojua dini akaingia katika Uislamu, basi akawa mtukufu zaidi. Kwa hivyo hii ni dalili ndugu zangu na Uislamu, Uislamu unamfanya mtu awe mtukufu akimcha Allah, akijua dini yake, akiifanyia kazi dini yake. Wama adraka ma Saadu, Saad kaslimu miaka 6 5 tu katika Uislamu, lakini kafanya mambo makubwa mno. Saad ambaye alikuwa mnene, lakini siku alivyokufa kwake jeneza yake imekuwa nyembamba, jeneza yake imekuwa hafifu kama pamba. Wamembeba, lakini wanahisi ule unene wake ni kama hawajabeba kitu katika mabega yao wanaume. Masahaba radhiyallahu anhu wanashangaa, walimuuliza Mtume Muhammad, limadha hakadha? Akamwambia Saad huyo hamkumbeba nyinyi Saad. Khairukum fil jahiliya khiyarukum fil islam idha faqihu. Malaika walishuka kutoka mbingu wakaja kabeba jeneza lake, hamkumbeba nyinyi huyo. Ndio maana alikuwa mwepesi na unene na uzito aliokuwa nao. Ayu sharafin hadha, ni sharafu ya vipi ndugu zangu Waislamu? Angalia dini inavyompa mtu mansab, inavyompa mtu izz, inavyompa mtu sharaf. Usitafute utukufu kupitia kwa watu ndugu yangu Muislamu, usitafute utukufu kupitia kwa pesa. Tafuta utukufu na izz na sharaf kupitia kwa takwa. Utakuwa mchaji Mungu, utakuwa Allah atakupenda, Allah atakupa kabul fi dunya, malaika mbinguni atakupenda, utapendwa na watu tilqaiyan, automatic. Huyo ndio akramun nas. Tumeangalia Umar ibn Khattab alikuwa na izz na sharaf kabla kuslimu kwake, anaogopewa. Aliposlimu akawa amirul mu'minin, akaogopewa kuslimiwa. Umar ambaye idha salaka fajjan, Umar ambaye akifata njia sheitan anachukua njia nyingine. Kuna utukufu zaidi ya huo? Kuna izz zaidi ya huo? Kuna sharaf zaidi ya kitu kama hicho? Uchaji Mungu ndugu yangu, sheitani anamkimbia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uchaji Mungu ndugu zangu wa Islam, taqwa Allah, hakuna kama taqwa. Kwa hiyo huyu ndio mchaji Mungu, huyu ndio mtu bora ambao masahaba walimuulizia, ya Rasulullah, man akramu nas, nani ambaye ni mtu bora? Mtume akamwambia atqahum, mchaji Mungu wao, first class, mchaji Mungu wao. Pili, nasab, Yusuf alayhi salam. Tatu, mtu ambaye Mumin ambaye katika jahilia alikuwa na iz, aliposlimu akajua dini yake, sharafu yake inaendelea. Ndugu zangu Waislamu, tuomba Allah azza wa jalla atupe sharaf na iz juu ya uchaji Mungu, tushikamane nao, atujalie ya rabbal alamin, ya mujibu da'awat, utujalie utupe uchaji Mungu ya rabbal alamin. Huwa waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Watukufu wa Islam, tunaingia katika hadithi nyingine, tunaogelea katika bahari ya hadithi. Ndugu zangu wa Islam, taladhadh na hadithi za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hadithi ambazo watukufu wa Islam, Imam Malik ibn Anas radhiyallahu anhu, Imamu Darul Hijra, ilikuwa akifundisha hadithi zake, ilikuwa anavaa nguo nzuri, anakaa kwa heshima, anajifunga kilemba chake, anatasawak, anapiga tasawak vizuri, anaipaka mafuta mazuri. Alafu akikaa kufundisha hadithu nabawi, hadithi zake, anaambia wanafunzi wake, la tarfau aswatakum fawqa sauti nabii, la tarfau aswatakum fawqa sauti nabii, musinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume Muhammad. Mtume kafa, lakini haya ni maneno yake. Tutasema qala alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo mukae na hudu, mukae na adab. Hao ndio watu ambao walikuwa walimjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuko wapi katika madaris zetu? Hadithi tunasoma na huku vurugu, fujo, mtindo mmoja. Hatujajua mansab, hatujajua daraja ya hizi hadithi. Ndugu zangu Waislamu, kama hatujui tujue hizi hadithi za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tuzisikie kwa moyo, tuifungue mioyo yetu, tujue anazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sikia ya Mtume Muhammad inayokuja. Mtume anatuambia, anataja takwa, takwa kutoka katika takwa, ndugu zangu Waislamu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama la tahasadu, musihusudiane enyi Waislam, wala tanajashu wala tabaghadhu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd wakunu ibadallahi ikhwana, pendaneni enyi Waislam, musihusudiane, kuweni vizuri, asinunue mtu katika manunuzi ya mwingine, musifanye ulaghai katika biashara zenu. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake. Ndugu zangu Waislamu, ukhuwa la yadhlimuhu, hamdhulumu. Hadithi hii tuifanyia kazi kweli ndugu zangu Waislamu? Sisi tutapendana kweli kwa ajili ya Allah? Sisi hatufanyi ulaghai katika biashara zetu? Sisi hatuhusudiani? Sisi haya ndio mambo ambayo Mtume Muhammad anataka sisi tufanye. Sisi tuko wapi na hadithi hizi ndugu zangu Waislamu katika society yetu sisi? La yadhlimuhu, hamdhulumu Muislam, hamdhulumu Muislamu mwenzake. Leo dhulma nimekithiri, dhulma ni order of the day. Watu kudhulumiana katika mabiashara, watu kudhulumiana katika familia, watu kudhulumiana katika kila aina za sehemu. Watukufu wa Islam, tuchukue mapumziko, tutakuja kuendelea na hadithi kubwa kama hii tukiwa bado tunaelezea kuhusu takwa.